Katikati ya kila wanaume watatu duniani, mwanaume mmoja anatazama picha za ngono kila mwezi. Hii ni kwa mujibu wa takwimu za kidunia. Asilimia 33 ya wanaume wanaoweza kupata access na internet wanatazama picha za ngono kila mwezi. Hiyo ni sawa na mwanaume mmoja katikati ya kila wanaume watatu wanaoweza kupata internet. Hili ni tatizo kubwa. Na kwa ajili ya sheria za social media nitatumia kutazama porn badala ya kutazama picha za ngono. Na unapotaka kuacha kutazama porn, moja ya vitu vya msingi unapaswa kuwa navyo ni sababu kwa nini uache. Hasa katika nyakati hizi ambapo kuna changamoto ya taarifa nyingi zinazokanganya. Kuna taarifa nyingi zinazojaribu kuonyesha kama utazamaji wa porn sio tatizo kwa wenyewe, au wengine wanajaribu kuonyesha kuna utazamaji unaofaa na utazamaji usiofaa. Sasa katika video hii nataka kushare na wewe sababu ninazozifikiri kuwa za msingi tatu kwa nini uache utazamaji wa porn. Sababu ya kwanza, utazamaji wa porn unaua motisha ya kuishi. Nisikize vizuri hapa. Kwenye ubongo wako kuna kemikali huwa inazalishwa, hii inaitwa kemikali ya motisha, the chemical of motivation, kemikali ya kutafuta, the chemical of pursuit. Hii ndio kemikali inayokuwezesha wewe kupambana na vitu vigumu ukitarajia kupata faida fulani. Kwa mfano, kusoma sana ukitarajia kwamba utafaulu, au kupambana sana ukitarajia kwamba siku moja utatusua, utakuwa una hela, utakuwa na maisha mazuri. Kimsingi ni kemikali ambayo inakuwezesha hata kuamka asubuhi na kufanya majukumu yako, kwa sababu unajua wewe ni mzazi, labda wewe ni baba, una majukumu haya na yale, una wategemezi. Hii ndiyo kemikali ambayo inakuwezesha kufanya hizi shughuli zote. Okay? Hii kemikali inaitwa dopamine. Inazalishwa kwenye ubongo wako na inakusupport kufanya hivyo. Sasa, utazamaji wa porn unakufanya uzalishe hii kemikali nyingi kupita kiasi, kwa sababu zile picha unazoziona zina msisimko usio wa asili. Kwa hiyo inakupa kiwango kikubwa sana cha dopamine ambacho si cha kawaida. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba huwezi tena kusisimuliwa na kiwango cha kawaida cha dopamine. Huwezi tena kuamshwa na kiwango cha kawaida cha hii kemikali. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni shughuli zote kwenye maisha tofauti na utazamaji wa porn zinapoteza umuhimu wake. Yaani iwe ni uzalishaji, iwe ni kufanya kazi, kupambana, kuweka mipango, kuweka malengo, vyote vinapoteza umuhimu wake na maisha yote yanapunguzwa mpaka kuwa kwenye kitu kimoja tu ambacho unakienjoy, utazamaji wa porn. Hili linaathiri maisha ya mwanadamu. Sasa hivi zaidi ya yote picha zinatuonyesha, tunafahamu kwenye ubongo, tishu ya ubongo imegawanyika, kuna tishu nyeupe na tishu ya kijivu. Tishu ya kijivu ndio ambayo inahusika, gray matter, ndio ambayo inahusika kwa ajili ya ufanyaji wa maamuzi, kudhibiti hisia, kudhibiti miemko. Tishu ya kijivu. Sasa hivi picha zinatuonyesha utazamaji wa muda mrefu wa porn unapunguza tishu ya kijivu kwenye sehemu ya ubongo wa mbele maarufu kama prefrontal cortex. Okay? Sehemu ya ubongo wa mbele hapa, hiyo tishu ya kijivu inapungua. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya picha zinaonyeshwa, uchunguzi umefanyika kwa kuonyesha watu ambao wanatazama pornography muda mrefu na watu ambao hawatazami, na ulinganifu umekuja kuonyesha kwamba wale wanaotazama porn muda mrefu wana kiwango kilichopungua au ujazo uliopungua wa tishu ya kijivu ambayo ndiyo muhimu kwa ajili ya kufanya maamuzi, kupanga mipango, kudhibiti hisia na miemko. Hii ndio sababu tunasema utazamaji wa porn ni tabia ambayo inamfanya muhusika ajiweke kwenye mduara wa kujiangamiza yeye mwenyewe. Kama unakosa uwezo wa kufanya maamuzi, uwezo wa kudhibiti hisia, uwezo wa kutawala miemko, unabaki nini? Kopo, sio mtu. Hii ndio sababu ya msingi ya kwanza nafikiri unapaswa kufikiri kuacha utazamaji wa porn.
Porn inaondoa motisha ya kuishi. Huwezi kufanikiwa, huwezi kuwa katika mbio za kawaida za mashindano na wanadamu wengine ukiwa unaendekeza tabia ya utazamaji wa porn. Sababu ya pili ya msingi ni kwamba industry yenyewe ya porn ni industry kandamizi. Nimetazama interviews nyingi sana za actors na actresses wa porn wakishuhudia ya kwamba mara nyingi hicho ambacho wanakionyesha wanapokuwa wakiact kama kitu ambacho ni cha kufurahisha sana, mara nyingi wanakifanya wakiwa chini ya maumivu makali na utumiaji mbaya sana wa madawa ya kulevya. Na baadhi wakishuhudia wanasema wengi wao baada ya kipindi fulani cha karia yao huwa wanaishia kujiua kwa sababu hawawezi kuhandle mzigo wa hatia wanaojisikia kuubeba baada ya kufanya vile. Wengi wao wanasema wameingia kwenye industry husika kwa kudanganywa. Walidanganywa labda wewe unaenda kuwa mtu wa fashion na vitu vingine, na baadaye anajikuta kumbe kazi yenyewe ndio hiyo. Kwa hiyo wengi hawawezi kubeba ile hatia. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa mtu anapotazama porn na kuifurahia, hata picha ambazo anatazama na kuzifurahia inawezekana ni picha za marehemu tayari, kwa sababu wengi wao takwimu zinaonyesha wanaishia kujiua. Ni industry mbovu kiasi hicho. Na ninaamini una sensi ya ubinadamu, bado kuna kiasi cha ubinadamu kimebakia ndani yako. Kama unajali hata chembe ya ubinadamu, ungependa kuwa sehemu ya industry hiyo? Bila shaka no, right? Porn ni industry kandamizi. Hao ambao wanaonekana kama actors na actresses, shuhuda zao, testimonies zao wengi zipo YouTube all over, wakizungumza juu ya maumivu na shida na adha za mfumo huo mbovu ambao wanautumikia. Yenyewe tu inatosha kuwa sababu ya mpenda haki yeyote, mtu yeyote ambaye anajifikiri bado ni mwanadamu, kusema siwezi kuwa sehemu ya uovu wa namna hii. Na sababu ya tatu ni kwamba utazamaji wa porn unaua nguvu za kiume. Kwanza kabisa kwa sababu zile picha zinakupa msisimko usio wa asili, na kwa hiyo inakuondolea uwezo wa kusisimka kiasili pindi utakapokutana na mazingira halisi. Mbili, mara nyingi utazamaji wa porn unafuatiwa moja kwa moja na tabia ya kujichua, masturbation. Now, tabia ya masturbation ni miongoni mwa tabia ambazo zinaharibu ramani ya sex kwenye ubongo wa mwanaume, sexual profile. Namaanisha nini ramani ya sex? Kwa kawaida kiafya kunapaswa kuwa na umbali kutoka kwenye msisimko mpaka mtu anapomaliza tendo. Yaani kiafya ungekuwa na msisimko unaanza, muda unapita, kisha tunamaliza kiafya. Lakini kwa swala la masturbation, mtu anajifundisha mwenyewe kusisimka, kumaliza, kusisimka, kumaliza. Anafupisha huo muda kati ya msisimko na kumaliza, kiasi kwamba grafu yake au ramani yake ya sex inaonekana hivi: anaanza msisimko, amemaliza, ameanza msisimko, amemaliza. Kwa hiyo tunasema mtu anazalisha mwenyewe tatizo la kuwahi kumaliza la kujitengenezea, conditioned premature ejaculation. Hizi ndio sababu tatu za msingi. Nafikiri kama ulikuwa kwenye fence unajiuliza ni tabia inayofaa au isiyofaa, zinapaswa zikusukume kuangukia upande mmoja wa kupambana na kujitahidi kuacha tabia ya utazamaji wa porn. Kama utapenda kujifunza hatua kwa hatua jinsi ya kuacha tabia ya utazamaji wa porn, tazama video ambayo nimeelezea hatua kwa hatua hii hapa. Kama haitokuwepo hapa itakuwa kwa sababu haijakamilika. Ikikamilika itakuwa hapa. Nimeeleza hatua kwa hatua jinsi ya kuifanya hilo. Vinginevyo